Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 23, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Ikiwa pia leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 43 hadi 49. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tuanze kwa kujiuliza maswali kwamba ni ipi njia bora ifaayo kuyaongoza maisha yetu na kuyaelekeza upande sahihi? Injili ya leo inapenyeza mioyoni mwetu kuona namna nzuri ya kufanya maamuzi juu ya kweli ya maisha yaliyojawa na kutimiza mapenzi ya Mungu au la. Katika hilo sisi sote ni mashuhuda wa ulimwengu wa leo. Katika nyakati zetu tutakubali kwamba kuna maelekeo mengi, chaguzi nyingi, kipi tukifuate kati ya faraja ya ulimwengu huu ama faraja au furaha ya kweli itokayo kwa Mungu. Tunapozingatia mapito yetu, siku za nyuma za maisha yetu, tunaona nini? Je, tunaona uzalishwaji wa matunda mazuri? Tafakari ya namna hii ni hai na inasaidia kwa muda na muda. Katika kutafakari huko, tunahaswa kukumbuka zaidi neema za Mungu alizotujalia kipindi cha nyuma, pia kukumbuka changamoto zilizopita. Wapendwa ndugu zangu, kwa kumtazama Kristo ni dhahiri kwamba kila kitu alichofanya ni kama matunda mema ya utukufu wa Mungu Baba aliye mbinguni. Lakini tunaweza pia kuyatazamia majaribu aliyokumbana nayo Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwayo mtakubaliana nami kuwa majaribu kwa Yesu yalileta mafanikio makubwa, yaani kusema kwamba yalizaa matunda. Kuteswa kwake kumetufaa sisi kupata wokovu daima. Vivyo hivyo katika maisha yetu, mafanikio katika maisha yetu hayaji kirahisi. Hata kama pengine Mungu anatujalia na kutukirimia baraka zake pasipo matarajio yetu, ila ukweli ni kwamba Mungu anahusika katika kila kitu. Hivyo tumuhusishe kwa changamoto zetu na kwa mafanikio yetu. Yesu anatuambia katika Injili ya leo, miti mizuri huzaa matunda mazuri tu. Mkristo aliyejawa na upendo wa Mungu hapaswi kuzaa chochote isipokuwa matunda ya wema na huruma. Hakuna chochote isipokuwa wema kinachopaswa kutoka mioyoni mwetu. Mwamini anaitwa kutaka mema tu. Hivyo kutaka mema Kupendana daima na kila mtu. Kuwa Mkristo hakupimwi kwa sherehe au kwa ibada au kwa kuazimisha misa kila siku, bali kwa wema wa Roho. Uwezo wa kupenda ni jambo pekee ambalo ni muhimu. Swali la kutafakari, ndugu zangu, ni kwa namna gani lugha yetu au maneno yetu na tabia zetu zinaonyesha jinsi tulivyo. Tukiona kwamba maneno na matendo yetu hayaendani, basi tujisogeze kwa Bwana aliye na matumaini mapya. Hivyo wapendwa, Injili ya leo inatufunza uhalisia wa matokeo ya yale tunayoyaishi au yale tunayoyafanya katika maisha yetu ya hapa duniani kama wafuasi wa Kristo. Siku zote mti hutambulika kwa matunda yake. Halikadhalika hata mimi na wewe, watu watatutambua kwa yale tunayoyatenda katika jamii. Kinachofanya mtu atambue wema au ubaya tulionayo ni yale tunayowatendea wengine katika jumuiya tunayoishi. Hivyo tunajifunza mambo mawili. Moja, mimi na wewe tutatambulika kwa matendo yetu. Tukirejelea aya ya 43 hadi 45 inayosema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Hivyo ndugu zangu, moyo ni chemchemi. Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 23, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Ikiwa pia leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 43 hadi 49. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 23, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Ikiwa pia leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 43 hadi 49. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na